Ndio penalty area.
Penalty area.
Hii hapa huu mstari ambao unajichora
Yeah. Hayo ni maandishi tu tumekuwekea hapo ili, lakini
kuonyesha kwamba penalty area ni kitu gani.
ni ipi?
Yeah.
Okay, haya, baada ya penalty area ni penalty mark. Hapo hapo kwenye penalty kuna tofauti gani penalty area na penalty mark?
Ah, sijipata.
Penalty area ni ile eneo ambayo kosa likitokea unaadhibiwa kwa kupigiwa penalty.
Ah ah.
Sasa hiyo penalty itapigiwa wapi?
Lile eneo.
Nani?
Yes.
Aha.
Ikitokea kwenye edge ya 18 pale, kama moja kati ya foul ambayo tulizungumziaga hapa ilitokea juu ya
Eh. Sijua sijui saa nane nane hivi tena saa 8 au saa 10.
Yaani tunasema katikati ya mstari
ilifanyika juu ya mstari na referee akaamua itolewe direct free kick bila kwa, tukasema no, mstari ni eneo la hiyo sehemu ambayo tunaizungumzia.
Ah. Mbatu.
Kama ni juu ya mstari wa penalty area, basi inakuwa ni penalty.
Mtaulenzi.
Kwa hiyo penalty hiyo itapigwa hapo kwenye
Hicho kidoti hapo tunasema ni kama vile hapa katikati.
hicho kidoti cheupe, yes, katikati ya uwanja.
Ehe, kwa hiyo
Sasa hii ni ya nani hii? Hii ni ya sehemu ya kupigia penalty, ndio maarufu inafahamika kama penalty spot,
Oyo. Mtaulenzi.
unaona wanautenga pale, wanautenga mpira
lakini kisheria wanasema ni penalty mark, alama ya sehemu ya kupigia penalty.
mark. Huwezi kuweka pembeni kidogo pale, yaani pale kwenye ile, yaani ukaweka kwa pembeni, si usawa ule ule tu, au utakuwa umemwibia golikipa?
Hapana, hapana. Ya usawa ni ule ule, lakini ya utakuwa umeenda pembeni mwa goalkeeper, au sio?
Ah,
Unampa advantage mpigaji, weka katikati.
naye anaona kabisa.
Yes,
Sasa ndo kazi yako umchague kushoto ama
ndio.
Kitaka ongea na Faidi.
kulia, wewe ni kazi yako, lakini wote mpo katikati.
Yeah. Yes,
Kitaka ongea na Faidi.
Ah, okay, penalty mark hiyo
Ndio.
yes, hiyo ndio penalty mark.
sawa. Penalty mark haiwezi kwenda bila penalty arc.
Ikitokea foul ndani ya penalty arc ni hicho kitumbo nje ya 18. Sasa hii Musa, siweki kiporo. Penalty arc kazi yake ni moja tu.
Nini? Shaba.
Unavyoona hapa, unaona huo mshale unatoka kwenye penalty mark unaenda mpaka kwenye
Hamna. Unaongea nani?
Kwenye penalty arc
penalty arc.
Ah.
Mshale huu hapa, huu
huo,
Mimi
mshale huu,
yeah.
Swahili wewe nani bwana?
kazi yake ni hiyo hiyo moja, kwamba wakati wa upigaji wa penalty au no, sio wakati wa upigaji wa penalty, wakati wa upigaji wa dead ball yoyote, dead ball yoyote kwanza, yes.
Wakati faul umetokea. Mipira ambayo imekufa ile inaitwa.
Wapinzani wanatakiwa kusimama yadi 10 kutoka at least, sio yadi 10 tu, at least, yani si chini ya yadi 10 kutoka sehemu ambayo, samani, ngoja ngoja,
Sasa hapo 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 kazi unasema si chini ya, yani hakuna sheria ambayo inalazimisha kwamba ni lazima iwe ni yadi 10
naenda huko. Hapana, si chini ya, sio chini ya, isiwe pungufu ya yadi 10.
chini ya,
Unaweza ukaamua yadi 11, 12, hata 20, ni uamuzi wa yes.
kwa utashi wa mwamuzi.
Unaona hiyo
Mwamuzi kama hawapendi sana, weka hata yadi 20 huko, mnakuwa
sheria inamruhusu, sheria inamruhusu,
alafu ndo anakuja anapiga spray siku zile,
yes. Unaona hiyo, lakini imeshauriwa kwamba iwe ni yadi 10, yani iwe uniform kote kote.
kaa hapo. Nakumbuka David Luiz sio alifuta ile.